Ya wanafunzi hasa wakiandamana na wazazi wao waliwasili kujiandikisha katika kidato cha kwanza kwenye shule tofauti nchini leo. Baadhi ya wanafunzi walipiga moyo konde na kwenda kipweke bila mlezi wala karo au bidhaa muhimu kwa kukosa fedha. Mwanahabari wetu Ruth Samuel anatujuza zaidi.
Clement Olemajak Kuol aliwasili alfajiri na mapema katika shule ya upili ya Litein, kaunti ya Kericho, baada ya kusafiri zaidi ya kilomita 654 na kuwasili kabla ya saa 11 asubuhi. Mali yake ilikuwa ni mkoba pekee.
I saw this boy who was so stressed, and he was like he was crying, and he came all the way from Kakuma or Turkana, and he didn't have anything. He only had 60 shillings in his pocket, and he has an old box.
I came with my bag. I just stood there. Pupils are coming in, parents are coming in.
Clement mwenye miaka 19 ambaye ni yatima alitengwa na ndugu zake kutoka Sudan Kusini na kuhamia kambi ya Kakuma, Kenya mwaka 2015 kama mkimbizi.
I stopped everything, but I never stopped two things. I never stopped asking God, praying, and I never stopped trying.
To contribute for his education, of which we are not badly, but we are still needy because he has to buy uniform, he has to pay school fees, and I've promised, I've welcomed him to my house to be one of my family.
Kiu yake ya kupata masomo iliwafanya wazazi waliofika kupiga foleni kumchangia mahitaji muhimu. Wakati huo huo, wanafunzi watano katika kaunti ya Samburu waliozoa alama kati ya 319 na 389 wanahofia kutojiunga na kidato cha kwanza baada ya wazazi wao kukosa karo.
Mimi sijaenda kwa sababu wazazi hawana pesa na sina matumaini.
Sisi ni tunategemea tu mifugo, wafugaji, lakini sasa ni kama wanyama wameweseka, na hii miaka ni kama sasa miaka 4 hapa hatujaona mvua.
So tungeomba mkuje kwa kijiji, pata wazee kama sisi, tuwa direct wale ambaye at least wale wameumia, si wale at least, wale at least tunaweza wacha.
Kando na hayo, shughuli ya kupokea wanafunzi iliendelea bila tashwishi lolote katika shule ya upili ya wasichana ya Bahati sawia na sehemu zingine nchini, ila wazazi walitakiwa kuwa na subra wanapofuata mfumo wa kusajili wanafunzi.
When they come, they are verified the document and then finance, then they are given admission numbers, then they go to the class teachers, they are assigned their classes, and then from there they move to be checked the items they have come with from home. Then after that they go, they are given the uniform and those other things that are given in school.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akizuru katika shule ya wasichana ya St George's Nairobi alionya dhidi ya kufukuza wanafunzi wasiokuwa na hela.
There are so many forms of bursaries all round, so I don't think any needy case will fail to be captured in the various ways, the various systems that government has been able to put in place.
Aidha, alisema kila mwanafunzi wa shule ya upili atalipiwa 22,224 ya karo katika shule za umma. Ruth Sarmoi, NTV, Nakuru.